Na kinara wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa ametaka Marekani kufutilia mbali mkataba wake na taifa la Kenya kuwatumia maafisa wa polisi wa Kenya kuleta amani nchini Haiti ili kuwaruhusu maafisa hao kurejea nchini Kenya kushughulikia visa vya utovu wa usalama na mauaji ya kiholela yanayoshuhudiwa kwa vijana na hasa kina mama pia nchini Kenya. Mike Msikoyo na taarifa hii.
Akizungumza mjini Kitale, Wamalwa ameelezea kusitishwa kwake na idadi kubwa ya wanawake ambao wamepoteza maisha yao mikononi mwa wahalifu wenye nia isiyojulikana.
The women of Kenya are not safe. Ile, what we are seeing today is an unprecedented femicide. The killing of women, the killing of young girls, abduction of very young people, enforced disappearances, extrajudicial killings in this country.
Kulingana na Wamalwa, serikali ya Kenya Kwanza imefeli kutekeleza wajibu wake wa kuwalinda wanawake na jamii dhidi ya hatari kubwa inayoendelea kuwakodolea macho kila siku.
And I heard Mheshimiwa Ruto speaking in church on Sunday. He says we should love our women, we should not kill them. Today I want to say this, that William Ruto, it's not enough for you as a president to lament that we should love our women. Of course you love our women. But it is the cardinal duty of any government not just to love their women, but to protect their women and children.
Amekariri kuwa ni kinaya kwa taifa hili kuwatuma maafisa wa polisi katika taifa la Haiti kuwalinda wanawake na watoto dhidi ya mauaji yanayotekelezwa na genge la wahalifu, huku ikiwawaacha wanawake wa humu nchini bila usalama wa kutosha. Sasa ametaka Rais mteule wa Marekani Donald Trump kufutilia mbali mkataba huo unaofadhiliwa na taifa hilo atakapoingia ikulu ya White House ili kuwaruhusu maafisa hao kurejea nchini kutoa ulinzi unaostahili kwa Wakenya.
You cannot take over 1,000 of our police officers, highly trained officers, to go and protect the women and children of Haiti. And you leave the women and children of Kenya to be killed day and night. You cannot do that. So we would ask the new president and the new administration in the US to revisit the issue of Haiti, to cancel that mission, to actually ensure that the mission that is US and Kenyan led is cancelled.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti George Natembeya ametaka wanawake kuwezeshwa kupitia miradi ya maendeleo na uongozi ili kuwapa fursa ya kuwa na usemi zaidi kwenye jamii.
Ni kwamba sisi DG ni mama, county secretary ni mama, mawaziri karibu nusu ni mama, si ndio? Tuko na wa agriculture ni mama, wa lands ni mama, wa PSM ni mama, wa roads ni mama. Unaona? Yeah. Actually ni 50-50, 50%, 50%.
Mike Mskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.